Dereva wa mbunge wa Tarime Vijijini John Heche Suez Dan Maradufu ameeleza alivyovamiwa na watu wawili na kujeruhiwa kwa shoka katika paji la uso. Akizungumza akiwa amelazwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime, Suez anaeleza.
Kichwani nikaanguka chini, wakachukua begi langu wakaondoka nalo. Kuna leseni, kuna vielelezo vingine vya kwangu vya kazi, ondoka navyo.
Wakati huo pengine ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 2 kama na dakika 10 hivi
Usiku.
ya usiku.
Ulifikafikaje pengine hapa Usarini?
Baada ya kunipiga nikaanguka, baada ya kutamaki kwamba wameondoka, nikapata nguvu ya kukimbia kwenda mlangoni kwa mdogo wake na mheshimiwa. Nikabisha hodi kwa nguvu, nikakimbia kuja kufungua mlango. Kaambia naombeni mnipeleke hospitali nakufa, nimepigwa na vibaka hapa. Ndio nikaletwa hospitali usiku huo. Nimehudumiwa mpaka kwenye saa 8 za usiku.
Na majeraha pengine waliko kujeruhi ni wapi?
Hakuna, ni kichwani tu hapa jichoni uliponikata na shoka, ndio hakuna sehemu nyingine zaidi. Ila maumivu ndio ya makali sana.
Katibu wa mbunge Heche Mrimi Zabron anayemhudumia majeruhi huyo amesema tukio hilo limetokea wakati dereva huyo akitoka nyumbani kwake alipokuwa ameitwa na bosi wake ili kusafiri kwenda Nairobi nchini Kenya.
Tukio hili ni tukio limesikitisha. Jana kwenye majira ya saa 2 kamili, baada ya kuwa Mheshimiwa Heche anajiandaa na safari ya kwenda Nairobi kumuona Mheshimiwa Lissu, alimpigia dereva wake simu akamwambia aje nyumbani kwake kwa mbunge ili waondoke naye. Sasa wakati dereva anatoka nyumbani kwake mtaa wa Kibasa, amefika hapo katikati ya barabara, basi akavamiwa majira ya saa 2 usiku na nasemekana ni watu walikuwa wawili kwa maelezo ya dereva, wakamkata shoka moja. Baada ya kutoka wale watu wakakimbia, walimpora vitu vyake, alikuwa na begi na nguo na fedha. Basi ndio na baada ya pale mbunge akamchukua akampeleka polisi, akapewa PF3 na baadaye anaendelea na matibabu hapo hospitali ya Bomani.
Kwa hali.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya Tarime Mkumbo Hodari amesema walimpokea mgonjwa huyo Septemba 14 usiku wa saa 8 akiwa amejeruhiwa kichwani, ambapo asubuhi ya Septemba 15 alimwangalia hali yake ilikuwa ikiendelea vyema na anatakiwa apigwe mionzi ya x-ray kwa ajili ya kuona ukubwa wa jeraha, ingawa tayari ameshoshonwa nyuzi 6.